Karibu sana, Buruda ndo linaanza hivyo, na leo tunazungumza na Miriam Lukindo Mauki.
Mhm.
Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia mzungumzaji katika warsha mbalimbali, lakini ni mke pia pamoja na mama wa familia. Vitu vingi Miriam.
Mhm.
Unawezaje kumudu ya mambo yote na kila kitu unafanya kwa ubora?
Unajua mwanamke alipewa uwezo wa kuvifanya vitu vingi. Mwanamke anaweza akawa anamlisha mtoto, wakati huo ana pasi nguo za mume wake, lakini mwanamke ana uwezo akawa anaosha vyombo, kwa anapika, kitu ambacho mwanaume hakupewa.
Kabisa.
Mwanaume kama amekaa anaangalia mpira, hata umuite hani
Ageuki.
ageuki. Kwa hiyo usije ukamwachia mwanaume mtoto wakati anaangalia TV au anasoma gazeti au yuko kwenye peruzi za simu yake, utamkuta mtoto ameingia kwenye beseni la uji.
Kabisa. I say.
Yep.
Hongera sana. Mimi nimependa vibe ya hii wimbo ambayo Chiki ametupigia hapa. Unaitwaje huu wimbo?
Unaitwa Jina.
Jina kweli. Huo hata kama una pesa unajihisi kama una pesa.
Jina. Yes, kabisa.
Kwa Yesu wanasema hakuna madeni, sio?
Hakunaga.
Unazungumzia vipi maendeleo ya tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini na hata nje ya mipaka ya Tanzania?
Kiukweli mziki wetu wa Injili kwa sasa hivi East Africa unafanya vizuri. Yaani ukiwatoa West, ambao ukiwaweka Nigeria, ukawaweka South Africa, zamani ilikuwa unaiweka Kenya, lakini sasa hivi unaiweka Tanzania. Kwa hiyo ninafurahia kuona wanamziki wetu wanafanya katika standard kubwa, ambayo kitu kilichokuwa hakitupeleki mbele ni kwa sababu tulikuwa tunafanya vitu rahisi na tulikuwa tunachukulia vitu simple, lakini nimependa the seriousness ambayo iko kwenye mziki wa Injili kwa sasa hivi.
Kabisa.
Wanafanya vitu ambavyo ni incredible, yani ni kitu ambacho huwezi kukielezea. Yani una uwezo wa kulipa pesa kubwa na ukaenda ukaenjoy ukatoka hapo ukiwa uko fresh sana.
Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kuwa kwenye ndoa ambayo wote ni vioo vya jamii, wote ni ikitokea mahali lazima watu waseme fulani amekuja?
Sisi wakati tunakutana tulikutana from nowhere, yeah? Kwa hiyo tumekuwa kwa pamoja, tume grow pamoja na kwa hiyo ni kitu ambacho hakituondoi kwenye reli, hakituondoi.
Mnasaidiana kila mmoja kusupport ndoto za mwenzie, ama kila mtu ndo akifika pale amechanganyikiwa na shughuli zake?
No, yani tunasapotiana. Chris amekuwa akiwa yani ni supporter wa kwanza kwenye kazi zangu na mimi nimekuwa ni wa kwanza kwenye kazi zake.
Okay.
Yes.
Miriam, mimi nataka nikurejeshe nyuma kidogo.
Ndio.
Pengine mwingine akikusikia Miriam Mauki inakuja ile picture ya mke wa fulani anafanya masuala haya fulani.
Yeah.
Uimbaji ulianza lini?
Mimi uimbaji nilianza mwaka 2000. Ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza nikiwa shule Kenya. Nilitoa albamu yangu ya kwanza mwaka 2000 na nikatoa albamu ya pili ilikuwa mwaka 2002, ambayo ilikuja ikapotea, sikujua ilienda ila ilipotea. Unajua zamani ilikuwa ukipoteza master umepoteza mchezo mzima.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ilikuja ikapotea.
Pole.
Ya, alafu nikaja nikafanya albamu ya tatu na ya nne, ndipo nikaja kukutana sasa na Chris.
Kwa hiyo kwenye game kitambo.
Oh.
Yeah, 25 years.
Kitambo sana.
Hongera sana.
Hongera mno, hongera sana.
Asante sana.
Muziki kwako ulikuwa ni kitu kutoka rohoni ama kulikuwa kuna kitu chengine ambacho tunakiona pengine ndo watu wanakutazama kwa jicho jingine tofauti hapo kuwa unazungumza kwenye makongamano tofauti tofauti?
Asante sana. Mziki ni kama ni part of my body. Ni moja ya mishipa kwenye mishipa yangu ya mwili. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi sana. Nilikuwa nimejitahidi kuajiriwa, nimesomea mziki lakini nimesomea professionals nyingine. Lakini katika hivyo vyote nimekuwa nikishindwa, ni sawasawa na sufuria lalochemka maji. Nimekuwa nikishindwa kuvumilia. Kwa hiyo najikuta nimebezi sana kwenye mziki. Kwa hiyo nikaona Wacha niweke nguvu kwenye mziki kwa sababu nimejiona hiyo ndio size ya kiatu changu. Yes.
Na unafurahia zaidi kufanya muziki?
Mi ulivyo
Yani, oh God. Naweza nisile kabisa.
Wow.
Yani nina feel nina kila kitu. I'm rich. Yeah, yes.
Mimi wakati umeongea kwa mara ya kwanza, nikasema hii sauti mbona kama kuna kitu labda tunaidai zaidi ya kuimba.
Oh, for real.
Kusema kweli una sauti nzuri sana.
Sana,
Kwa
Oh, thank you.
sana.
hiyo nikasema kwamba kwa kuwa pia ni mzungumzaji, huenda hii sauti inamsaidia sana huko. Kwanza ningetaka kufahamu unazungumza kwenye warsha zenye maudhui gani zaidi?
Mimi nazungumza kwenye mambo ya leadership, nazungumza kwenye mambo ya lishe na ndoa kwa sababu nimeandika kitabu cha lishe. Na ninazungumza kwenye mambo ya mahusiano, nazungumza kwenye kumtia moyo mtoto wa kike, kwenye kumtia moyo the king, mtoto wa kiume.
Wow.
Kwa hiyo ni kwenye hizo engo zote.
Unadhani sauti yako ni moja ya sababu watu wanakukimbilia labda kuomba ushauri ama kukueleza matatizo yao?
Sijajua kama ni moja ya sababu, lakini nakumbuka zamani hizo nilifanya kidogo mambo ya radio kwa mtu akiwa ananihimiza kufanya, lakini pia nikapata nafasi ya kufanya kulikuwa kuna kipindi kinaitwa sorry, Kiswahili kuna kipindi kilikuwa kinaitwa ni marekebisho, something like that, kilikuwa TBC ambacho kilikuwa kinafanywa na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma. So nilikuwa mmoja kati ya sauti kwenye vipindi wanavyovifanya, program wanazofanya za kuonyesha vitu ambavyo former rais wetu Kikwete alikuwa anavifanya kwa wakati huo.
Oh,
Kwa hiyo kutoka pale wakawa wananiambia una sauti nzuri, so nikawa okay, ngoja nifanye hivi, nifanye hivi, lakini kila siku nimejikuta nitafanya hivyo vingine vyote, lakini nikija kwenye mziki naipoza roho yangu.
No.
Ah, wow.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa sababu muziki uko ndani yako na ni kitu ambacho unakifurahia sana unapokifanya. Bila shaka ukitazama tasnia ya muziki hasa wa Injili kwa hapa nyumbani Tanzania, unauona uko katika nafasi gani hasa kwa upande wa wanawake?
Kwa upande wa wanawake tunafanya vizuri. Kwa upande wa wanawake tunafanya vizuri, ni wanawake unajua wanawake tuna kitu fulani cha uthubutu, kile kitu ambacho Mungu ametuwekea na kimekuwa ni kitu cha thamani. Kwa hiyo nimeona wanawake wakiwa wanafanya vizuri sana, ni wathubutu na wanaweza. Kwa hiyo wako wanawake baadhi yao wanafanya katika quality na wengine wanajitahidi kujifunza kwa wale wengine na wanafanya vizuri, kwa sababu nimejionea mengi kwa miaka 25, nimeona mengi sana ya.
Na kiujumla wake hapa ndani na kimataifa, kwa sababu tunaona upande wa muziki mwingine namna unavyofanya vizuri hata kimataifa.
Tunafanya vizuri kwa kweli. Tunafanya vizuri sana kimataifa, ndani na kimataifa. Tunaitangaza nchi yetu kwenye bendera nzuri sana. Na ninashukuru vile ambavyo kama Crown wanatupea nafasi na media nyingine zinatupea nafasi as kama gospel. Na zamani haikuwa rahisi hivyo, lakini siku zote mi wanasema kama unacho tusipokiona hautapewa nafasi. Lakini kama unacho ukakionyesha, nitatumia lugha ambayo nasema jiuze, yani acha tukione hicho ulichonacho ili tukupe nafasi.
Kabisa. Kwa hiyo muziki wa Injili sasa umebadilika pia, kwaya, wasanii mnafanya recording kama zile live labda makanisani kama ambao umeifanya wewe pia.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Unadhani kwa nini kumekuwa na mabadiliko hayo katika miaka ya hivi karibuni na kusema kweli inafanya vizuri sana?
Yes.
Yeah.
Zamani ilikuwa inafanywa live. Nakumbuka muziki yetu wa zamani sana ilikuwa kwaya. Ulikuwa ukisema Tanzania huko tunajulikana kwa kwaya bora nzuri.
Kabisa.
Yeah, lakini sasa ndio wakaja waimbaji mmoja mmoja, single artist tunawaita, na wakaanza kufanya vizuri, na ilikuwa ngumu sana kufanya live. Unajua kufanya live ni tulikuwa tunaona kina Koffi Olomide wanafanya live na unaona crew yake ilivyo kubwa, akienda mahali anaenda na watu 30. Sio kitu kidogo, ni hela nyingi inatumika pale.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri pia kutokuwa na pesa ilikuwa inatushinda, lakini pia na teknolojia. Kwa hiyo sasa hivi, zamani ilikuwa Mtu akipiga ile drum, akipiga ile ngoma kanisani, unaweza ukafukuzwa kanisa. Yaani unaonekana wewe muhuni wewe.
Oh, kabisa.
Wewe muhuni,
Lakini saizi kuna kale kasteli tuna
umeona eh? Kwa hiyo mambo yamebadilika kutokana na teknolojia inawaonyesha watu kwamba hii sio dhambi, hii nayo ni ladha kati ya nani. Kwa hiyo ilivyopewa nafasi basi na sisi tumefanya.
Ukikipenda kitu sana, maanake kwamba unakiona kwa upana zaidi na unakitamania kiweze kwenda mbali ama kifanye vizuri zaidi kuliko hata vinginevyo vyote ambavyo vinafanya.
Yes, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ukiutazama muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania, labda unaweza kuona wapi, pahala gani ambapo pana dosari ama pana changamoto kidogo hivi ambao labda ikifanywa unaweza kwenda mbali zaidi.
Changamoto.
Mimi nafikiri hawa mashirika ambayo yanaweza kufund ama yanaweza kutoa pesa pia yanaweza kuweka kwenye mziki wa Injili, kwa sababu wacha nikwambie, hizi live record tunazozifanya zinagharimu hela. Nafikiri hata ukiongea na wanamuziki wakubwa, ukiongea na akina Alikiba wanaweza wakakwambia inavyogharimu hela. Kama hauna support huwezi ukafanya kila wakati. Kwa hiyo kama zinaweza zikawekeza hizo kampuni na zikaipa nafasi mziki wa Injili, mimi nafikiri kuna vitu vikubwa tunaweza kufanya. Juzi tumeona tulikuwa na tuzo hapa za East Africa ya Music Award, na tuliona the way ambavyo ilifanya vizuri na walifanya maandalizi mazuri.
Kabisa.
Yani ile tu inakuonyesha kwamba ukishaanza kuona, yani hata wewe mwanamke ukishaanza kuona kuna watu wengi wanasema mimi nataka uwe mke wangu, yani ujue ndio umeiva.
Yeah.
Umeiva. Nakumbuka babangu mkubwa alikuwa ananiambia, sasa ukishasikia hizo kelele usianze kuringaringa na kukaa, utachuja. Wewe kubali haraka.
Upambane zaidi.
Upambane. Kwa hiyo sasa ukishaanza kusikia zile kelele ujue umeiva. Hivyo hivyo kwenye mziki wa Injili. Ukishaanza kuona hawa watu wa award, sijui watu wa nini wameanza kuona uzuri wake na kutia hela kama walivyotia East Africa Music Award, IGMA, basi ufahamu kwamba kiukweli ili tunda limeiva, ili linahitaji tu kuwekwa vizuri ili
Limee vizuri.
limee vizuri, litufanyie vitu vizuri.
Watu wanasema muziki ni hisia, na mara nyingi unapokuwa unaandika kuna hisia zinakuwepo pale, ili uandike kitu kizuri, jambo liwe zuri.
Ni hisia. Yeah, kabisa. Kabisa.
Ukiimba pia yale maneno unayahisi kabisa ndani yako. Kwa hiyo mara nyingi watu husema pengine nyinyi waimbaji wakati mnaandika inahusiana pia na maisha yenu ya moja kwa moja ambayo mnaishi.
Kabisa. Kabisa.
Kati ya nyimbo zako zote kuna nyimbo gani ambayo imegusa maisha yako kwa asilimia kubwa mno?
Nitakutajia nyimbo mbili. Nitakutajia nyimbo mbili ambazo zimehusika na maisha yangu moja kwa moja. Kuna wimbo unaitwa Sikupimii. Yeah, umesikia sentensi sikupimii, yani I don't measure you, yani simpimi Mungu kwa vile anavyovifanya.
Sikupimii.
Kwa hiyo mule ndani kwanza kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi. Kimimi yani nilikuwa sivielewi. Yani kuna vitu nilikuwa navifanya alafu na struggle kweli yani. Nikamwambia Mungu, kwa nini yani mimi nafanya hichi, wewe unaruhusu hichi kije kiniumize namna hii? Unaona eh? Lakini nikawa kwa sababu ukiwa unasoma Biblia na ukaishi katika maandiko na ukayajaa, ndipo maneno ya mziki yanapotoka. Kwa hiyo nikaanza kukumbushwa safari ya Yusufu, kwamba Yusufu kuwa Yusufu alipitia gerezani, aliuzwa kwanza, alikuwa kama mtumwa. Alafu ukiangalia Musa kuwa Musa aliyekuwa shujaa na kuongoza wana wa Israel, alianzia kuwa anachunga ng'ombe za baba mkwe. Kwa hiyo nikamwambia Yesu, kwa hiyo yani mimi sikupimii, yawezekana kwenye situation hii, kwenye jambo hili zito, unataka nikuone vinginevyo vya wewe una. Kwa hiyo nikamwambia kama ni kwa machozi sawa, kama ni kwa kufurahi sawa, nitakubali, sikupimii.
Sawa.
Yani wewe fanya vyovyote unavyoweza kufanya, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko hicho unachokipitia.
Wow.
No.
Ya
Hiyo moja.
Na ya pili?
nyingine sasa. Nyingine nakumbuka kuna wakati kuna wimbo ambao nilikuwa nimeimba ambao unaitwa, nilitumia lugha ya Kiingereza, ambao ulikuwa unaitwa Put the Light On. Ilikuwa huo wimbo niliutunga 2011, Put the Light On.
Na ni wimbo unaopigwa sana huko nje na unanipa mialiko mingi sana. Put the Light On, nilitunga ule wimbo kutokana kulikuwa na kitu sikielewi kati ya mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye dark.
Wow.
Yani nilikuwa nashindwa kufanya maamuzi sahihi, nikawa yani nashindwa kujua niko wapi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, iwashe taa yangu ya ndani nione, ili nitakacho kiendea kiwe sahihi. Yani exactly.
Alikuonesha? Ah.
Exactly.
Na mpenzi wako alijua kwamba huo wimbo umemwimbia yeye?
Ya, nafikiri alijua. Nafikiri alijua.
Mbona inaonekana kama hujawahi mwambia? Ukasema hii vita naifungia mwenyewe.
Nikasema hii vita ni mimi na producer.
Basi mimi nataka utufanyie kitu kimoja Miriam.
Yani,
Unajua kuna vijana wengi wanapitia situation kama hiyo. Ukiuliza wanasaikolojia wengi, nadhani hata wewe mwenyewe pia mzungumzaji, vijana wengi wakija kwako akitaja shida moja au mbili, kuna ya mapenzi hapo, unajua mahusiano na nini.
Oh yeah. Yeah. I know, yeah.
Hebu tupe akapela hiyo ya Put the Light On. Usikute kuna watu wengi wako kwenye darkness. Cheki pale, sina hakika kama yuko kwenye light, kama light iko on kweli.
Eti, light iko. So inaimba Put the light on, I want to see. Put the light on, I want to see. I don't wanna cry again. I don't wanna cry again. Just put the light on, I want to see. Nimechoka na
Uh-oh.
Wow.
sintofahamu. Nimechoka.
Majibu yalikuja baada ya muda gani?
Yalikuja, kwa hiyo nika nasema niambie nijue ili niendelee. Just put the light on, I want to see. I wanna be cry again.
Wow. Kwa hiyo baada ya wimbo kutoka na kuwa siri yako na producer, light ilikuwa on baada ya muda gani?
Ilikuwa mimi na producer. Ilitumia kama, ilikuwa kama mwaka mmoja hivi lile jambo likawa sort up. Ilikuwa kama mwaka mmoja.
Wow.
Nakumbuka wakati siku nimeenda studio nilimwambia tu, na nakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna studio ambayo nimeikodi, yani kwa mimi kwenda wakati wowote. Kwa hiyo nilikuwa tunamwambia producer tukutane kesho. Kwa hiyo ajui naimba kitu gani. Kwa hiyo nilipofika nikaeka kiti changu, nakumbuka siku hiyo sikusimama, nikachukua mic. Akajua tu leo kimeumana. Kwa hiyo nikamwambia shika hii, akashika hapo, nikaanza yani sikurudia take two kwa sababu nilimwambia sina huo uwezo wa kuirudia take two.
Wow.
Kama ulivyosema mziki ni hisia. Kwa hiyo nilichokuwa nakiimba yani ni sawa sawa na upishane huko na mwenzako alafu mtafute mwanasaikolojia Chris Mauki. Yani kwamba unayaongea kwa sababu mimi nilikuwa naongea na producer na mic studio
I say.
na ilinisaidia tukawa released kabisa.
Wimbo huu ama hizi ambazo zimekugusa umewahi kuzitumia sasa kama moja kati ya nyenzo kwenye mazungumzo yako mbalimbali ambayo unatumia kuzungumza na watu kupitia changamoto mbalimbali za kimaisha na ikakupa nguvu zaidi?
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Nimetumia mara nyingi.
Unakuwa ukiwaimbia mwenyewe ama unaweka tu record?
Nimezitumia. Huwa naimba live tu mwenyewe.
Wow.
Kwa sababu saa nyingine huwa inanishinda kufata kile nilichokifanya tayari. Kwa hiyo huwa napenda kufanya kikiwa kiko live.
Na session zako watu wanakuwa wanalipia?
Yes. Yes, unalipia.
Kama kiasi gani?
Yes. Lisali moja ni $50, ni 100,000, eh? Ni 100,000.
Aha, yeah. Ndio hicho tumejadili hapa kama siku mbili zilizopita. Watu wanaosumbuliwa na masuala ya afya ya akili, sonona, wanalalamika, unajua session moja ni ghali.
Najua, lakini mimi nimejikuta kwa mwezi anaweza akalipa mtu mmoja. Nasaidia watu wengi na wajanja kweli. Wanakuja inbox.
Wanajua wewe una huruma, sio?
Anakushushia mkeka.
Yani akishusha ule mkeka unauangalia unasema oh God, acha tu
Njoo.
Acha nimsaidie.
nimsaidie. Njoo. Kwa sababu unaona usipomsaidia huyo anakwama. Kwa hiyo unasema tu we njoo, njoo, wala usijali, tutadili nayo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.